Mimi nakumbuka mwaka 2018 nikiwa mjamzito KCMC kliniki, nilipigiwa simu na mkuu wa shule yangu ya sekondari ambaye ni Pauli Kiwia. Akaniambia, mwanafunzi wangu uko wapi? Nikamwambia nipo kliniki mwalimu. Akaniambia ukitoka nitafute, una fursa nzuri ambayo naona utaweza kufanya, umsaidie babako. Babangu ni jirani yake, babako ni mgonjwa sana, unaweza ukamsaidia kupitia hii fursa. Nikamwambia sawa mwalimu, nikitoka kliniki nitakutafuta. Kweli nilivyotoka nikampigia, akaniambia njoo Soweto uje kwenye ofisi nikueleze biashara ambayo nataka tushare pamoja. Nikaenda nikiwa mjamzito, akaniambia we mwenyewe una uwezo wa kupata hela, sasa mwite mume wako tumshauri, tumshawishi, maana yuko serikalini, ili akupe hela uweze ukajoin kwenye biashara. Kweli mimi nikaenda nikamwambia mume wangu nimeitwa na mwalimu wangu mkuu, na nilipofika nimekuta na walimu wengine ambao wamenifundisha toka primary, na hisi kile kitu kitakuwa ni kizuri ambacho amenitia mwalimu mkuu wangu. Mume wangu kweli akaenda. Alivyoenda wakamshauri, wakamwambia kama una mkopo nenda katopo huo mkopo, ndani ya miezi 6 hela yako imerudi. Akamwambia mimi mbona na watoto wengi, mkiniambia nikatopo mkopo watoto wangu wataishije? Akasema kwamba hii biashara ni nzuri, jiunge kwanza wewe na mke wako, so yeye mwenyewe. Toa milioni 4.5 wewe na yeye milioni 4.5. Tutawasapoti wote mpate faida na watoto watasoma shule nzuri bila shida yoyote. Kwa hiyo tangu nilipoingia mimi, yule mwalimu mkuu naye akaleft ile biashara akaniacha. Tulitoa milioni 9 mimi na mume wangu. Ya mwalimu yule ukimpigia simu mara apokee, saa nyingine apokee kabisa, anazima. Yupo anaitwa Pauli Kiwia, alikuwa mkuu wa shule ya sekondari ya Uhuru Sekondari. Kwamba tusaidiwe kama kuna uwezekano wa kuweza kufuatilia ili tuelewe kwamba tunasaidikaje. Risiti walisema hawatoi kwa sababu zinatoka Malaysia, tena kwa njia ya kompyuta. Walivyotuunga walichukua tu hela mkononi na nilimpa hela namfahamu.
Lakini baada ya kujiunga, nilipojaribu kufanya hiyo biashara kadri ninavyojua, maana mimi niko kwenye kampuni nyingi, nikaambiwa fuata system, fuata system. Sasa katika kufuata system ikashindikana watu kujiunga kwa sababu masharti ya system yalikuwa ni magumu mno. Kwa hiyo mpaka sasa hela yangu milioni 4,300,000 niliyoweka huko sijawahi kupata hata shilingi
Milioni 4 laki Umetapeliwa.
3.
Ambao ulikuingiza huko.
Niseme niliwekeza kwenye hiyo kampuni kwa masharti kwamba wale walioniingiza wangenisaidia na mimi niweze kupata malipo
Kwenye kampuni. Lakini mpaka sasa hivi wao baada ya kuniingiza kwenye kampuni waliishia mtini na wengine wamehama mji. Kwa hiyo kinachosababisha mimi nije nilalamike ni kwa sababu walionishauri niingie wamekimbia.
Rafiki yangu alivyoalikwa akaja na yeye akaja akanialika. Yaani baada ya kualikwa kufanya presentation, kwa hiyo alipopata second presentation akaniambia na wewe twende ukaone. Tukawa tumeenda wote tumeenda kuona, kwa hiyo tukaanza kutafuta pesa. Baada ya kutafuta pesa, kuna kaka, yani tuseme ni mama ambaye alikuwa ni mstaafu na yeye akatukopesha hizo pesa. Tukaingia kwenye ile biashara tukiamini kwamba tutafanya biashara tuweze kumrudishia pesa zake. Lakini cha kustaajabisha mpaka sasa hivi hatujaweza kumlipa mama wa watu. Mimi ninachoomba tu serikali nisaidie kwamba niweze kurejesha pesa za yule mama, maana ni mama mjane, ni mwalimu mstaafu, familia inamtegemea. Hayo ndio ya kwangu.
Ngapi?
Mimi alinikopesha milioni 4.5.
Ukapeleka huko.
Ndio.
Unaitwa nani?
Selina Mbowe. Na pia nilipa na hati miliki ya kiwanja changu. Kwa hiyo tukopesha watu wawili, mimi na huyo rafiki yangu.
Alikwa kwenye biashara ambapo nilikwenda na nikawa nimesikiliza yale maelezo. Maelezo yale yanaonekana ni maelezo mazuri sana ambayo yanaonyesha kwamba kuna mafanikio kwenye ile biashara. Maana wanavyoeleza ni kwamba ukiingia kwenye ile biashara ukanunua bidhaa, kwamba watakusaidia ukiwa mteja wao watakusaidia ili uweze kuifanya ile biashara. Kwa hiyo ikaonekana ni biashara nzuri, lakini kumbe maelezo yao yote yale yalikuwa tu ni ya kitapeli ya kupata fedha. Na mimi nilivyoyapenda nikaona nitasaidika, nikawaza mazingira yangu, nikasema nikiingia kwenye hii biashara na hivi ni mjane, naweza nikatoka kimaisha nikasomesha watoto. Lakini kilichofuata ni mtoto wangu aliahirisha chuo, alishindwa kwenda kutokana na ile hela ambayo nilikuwa nimeitoa. Na mimi nilipoipenda ile biashara, basi nikaenda nikachukua mkopo na nikaingia.
Hela nyingi kwa sababu niliingia na mtoto wangu wa kwanza, nikamwambia tutafanya wote hii biashara maana inaonekana ni nzuri. Kwa hiyo nilitumia, nikopa milioni 10, nikatumia kiasi cha milioni 8,470,000. Ndicho kiasi ambacho nilitoa cha kwangu mimi na yule mtoto wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hali ya maisha ni ngumu sana.
Kuna mtu anaitwa Dorini. Dorini ametapeliwa milioni 9 kupitia mtu anaitwa Paul Kiwia, ni sahihi? Na kuna mtu mwingine anaitwa Selina Ngoma milioni 4,500,000. Ngoi, Selina Ngoi milioni 4,500,000. Fedha hizi kwa uchache wenu ni fedha nyingi sana, zaidi ya milioni 20. Lakini niwaambie leo kwamba haya yote yamefanywa kwa sababu ya watu ambao wana nia moja au nyingine ya kuwatapeli. Kwa hiyo mimi kama mstahiki meya wa manispaa ya Moshi ninawataka ninyi wote ushirikiano wenu, mtuonyeshe zile ofisi zote, mtuonyeshe watu ambao kwa namna moja nyingine waliwaingiza kwenye migogoro hiyo, ili jeshi la polisi na vyombo vingine mbalimbali, TAKUKURU na kadhalika, waingie kazini kwa ajili ya kuisaidia serikali kurejesha fedha hizo na ikiwepo kuwakamata na kufungwa kwa mujibu wa sheria. Kwani tunaamini walimu kama ninyi mmeteseka na kufundisha watoto. Mzee kama miaka 68 ni mtu karibia umeshafikia umri mkubwa sana, jambo ambalo tukiliacha tutapelekea madhara mengine na watu wengine kutapeliwa kama mnavyoona leo. Kwa hiyo tutashirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba tunawakamata popote walipo ili waendelee kwenda kupambana na kesi zao. Lakini na ninyi hapa pia, siku nyingine msiendelee kupambana na kutafuta hela za haraka. Haiwezekani leo mtu akwambie sikupi risiti, risiti kutoka Malaysia. Leo hii kwenda pale Manyema na Mbuyuni kununua tu vipodozi, utataka nini? Risiti. Na mojawapo ya risiti ni kitu ambacho kinasaidia malipo ya halali, lakini pia kodi za serikali zinafanya nini? Zinaingia serikalini. Kama vile tunajua Mheshimiwa Rais anataka watu walipe kodi na kupata nini? Risiti. Kwa siku nyingine msiingie kwenye mitego kama hiyo, mitego ambayo ni ya matapeli, watu ambao wanakwenda kutaka kuharibia maisha yenu. Leo hii mama huyu amekopa hela mitaani, amechukua hela za watu, leo anadaiwa milioni 500,000, mzee milioni 8 na mama milioni 9 na wengine wengi ambao tayari mmekwisha kutapeliwa. Sasa mimi nampigia OCD sasa hivi kwa ajili ya kuwapokea ninyi na kwa ajili ya kuanza investigation mara moja. Afande OCD Juma Raibu naongea mstahiki meya.
Ndio.
Kuna wamama wamekuja hapa na wazee fulani, wana kesi yao, wametapeliwa karibia milioni 20
Ndio.
na wale watu wa QNet.
Watu gani?
Wale kampuni ya QNet, ile kampuni ya QNet.
Sijuaji vizuri.
Kuna kampuni moja ya QNet inakopesha watu fedha, lakini ni ya matapeli.
Wacha.
Kwa hiyo wako ofisini sasa hivi hapa na watuma ofisini kwako kwa ajili ya msaada zaidi.
Waje tu, waje tu.
Sawa sawa, basi na watuma kwako na utashirikiana na watu wa PCB kwa ajili pia ya kufanya investigation tujue huu mtandao wa kihalifu wanaibia walimu ni watu gani.
Ni sahihi.
Nakushukuru sana.
Basi waje tu, watanikuta.
Nakushukuru sana sana sana.
Sawa.
Basi kama mnavyoona mtaenda pale kwa OCD na baada ya hapo mtapelekwa pia TAKUKURU ili mtandao sasa mzima wa QNet katika manispaa yangu ya manispaa ya Moshi pamoja na mkoa wa Kilimanjaro tuweke nukta, ili jeshi la polisi sasa maeneo mbalimbali waanze kuchukua hatua ili waweze kuwajua, ikiwemo kuwapeleka ofisini na wale watu wote ambao waliwasababishia, tunaita conspiracy, kula njama, kuwaingiza katika shida hiyo, lazima nao wakamatwe, wakina Mzee Kiwia na wengine wote ambao waliwaunganisha na leo wapokee simu. Jeshi la polisi la mkono mrefu, tuwakamate popote walipo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.